Ya, hii ni kubwa sana kwa kiwanda cha Bongo Flava baada ya star kutokea Next Level Music. Hapa namzungumzia Rayvanny, amepata nafasi ya kulipamba jarida kubwa Afrika la DEEDS Magazine kutoka Nigeria na kuweka mastaa tour Africa. Waandaaji wa jarida hilo ambao wamemtambulisha Rayvanny kama msanii bora wa kidigitali. Rayvanny ametoa maneno machache na amezungumzia maono ya kimataifa katika muziki wake na umuhimu wa kukuza talanta mpya, akielezea msoto wake kutoka mtaani hadi kumiliki lebo ya music. Msanii huyo amesema akili yake ipo mbali zaidi ya kufanya muziki wake ndani ya Afrika Mashariki na Tanzania, na ameelezea uchu wake wa kulitawala soko la muziki wa kimataifa na kurejesha tuzo nyumbani, akisema kuwa hafanyi kwa ajili yake mwenyewe bali kwa maslahi mapana ya Watanzania na dunia. Hii ni hatua nyingine kwa msanii Rayvanny na wasanii wa muziki wa kizazi kipya nchini kuendelea kunusa fursa za kupanua wigo wao kimataifa kwa kujihusisha katika matukio mbalimbali, kuwa karibu na majarida na vyombo vya habari vya kimataifa kuitangaza sanaa ya Tanzania ulimwenguni. So kwa hapa naweza nikasema Rayvanny kwa namna fulani ameupiga mwingi. Kuchapishwa katika jarida hilo sio kitu kidogo, na katika jarida hilo nafikiri ni jarida kubwa sana ambalo linafahamika sana na baadhi ya watu wakubwa. Yaani jarida hilo limekuwa likiandika wasanii tofauti tofauti wakubwa kutokea nchini Nigeria. So round hii kama unavyoona katika jarida amepambwa Rayvanny kama unavyoweza kuona hapa. So kwa namna fulani naweza nikasema big shout out kwa Rayvanny. So kitu kidogo mpaka kuandikwa katika jarida hilo. Yeah, nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.